Bana, kama ilivyo utaratibu Media Day leo tunapata nafasi ya kuweza kuwatembelea wachezaji wa Tanzania Prisons na timu kiujumla, benchi la ufundi pia kufahamu wanaendelea nini, lakini pia vitu vingi pia kutoka kwa wachezaji mbalimbali. Sasa leo bwana, tuko na Koplo Samson Mbangula, mchezaji pia wa kikosi cha timu ya Tanzania Prisons. Wakati huu pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Bwana, bila shaka kwema, mambo yanaenda, unaendeleaje na Tanzania Prisons?
Kwema, fresh kabisa. Tuko salama, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na mazoezi kuelekea kwenye michezo inayofuata kutoka break, so tuko vizuri. Yes.
Sawa, wakati huu pia tunafahamu timu yetu ya taifa inacheza kwa ni dirisha la FIFA siku kama 14 wiki mbili hizi. Ninyi kwenu zimewanufaisha kwa kiasi gani, lakini pia mpaka sasa mpo katika hatua gani?
Tunaweza tukasema zimetunufaisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu hii break ambayo imetokea imetufanya sasa kufanyia kazi yale mapungufu ambayo maybe tulikuwa nayo kwenye last games. So ukiangalia kwenye muda huu ambao kulikuwa kuna mapumziko ya international FIFA calendar, so tumeona kwa kiasi kikubwa technical wamefanyia kazi yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Kwa mfano kwenye swala zima la scoring, tulikuwa tunashinda sana. Ukiangalia kwenye karibu game nne tume concede sare ambazo zilikuwa hazina magoli. So kuanzia nafikiri game ya Fountain Gate nafikiri tulianza kuscore. Nafikiri kwenye department ya scoring ndo kubwa ambalo technical walikuwa wanalifanyia kazi kwenye muda huu hapa wa mapumziko. Yes.
Ya, kwenye eneo la scoring kama ambavyo umezungumza na wewe pia ni sehemu hiyo ya kwenye eneo la ushambuliaji. Kwanza mpaka sasa kwenye michezo ambayo umecheza bado hujapata nafasi ya kuweza kufunga. Hali hii wewe unajisikiaje, lakini pia nini hasa ambacho nakizungumza kuelekea mchezo ambao unafuata?
Kikubwa ni utulivu tu. Kikubwa ni utulivu kwa sababu kufunga huwa inakuja kutokana na mechi, kutokana na situation za uwanjani. So the same kinatokea kwa wakati. Mshambuliaji naelewa kwamba nini nafunga ili timu ipate matokeo. Nijinufaishe mimi, hapana. Kikubwa tunaiangalia timu. Yes.
Sawa, na kwenye eneo hilo la kufunga kama ambavyo umezungumza, mmeanza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Fountain, magoli matatu mkiyapata nyumbani, lakini mechi zinazofuata tuko nyumbani pia dhidi ya Azam FC, lakini pia atakuja Simba pia hapa. Hii pia inaweza kawapa ishara gani kuelekea kwenye hizo mechi? Nini hasa unaweza kutarajia kutokana na mwenendo ambao mlifanya kwenye Fountain?
Kikubwa nafikiri kila mtu ana kwao. So yani namaanisha nini? Kila mtu ana kwao kwa maana kwamba sisi hapa tuko nyumbani. So kikubwa tutajitahidi tuwaheshimu wapinzani, lakini tutafute matokeo kwa sababu sisi pia tutawafuata kwao. So tukiwafuata kwao wanaweza wakataka wao kupata pointi tatu. So lazima sisi tuzitumie kwanza advantage ambazo wao wametangulia kuja kwetu, tukianza na Azam na next game zinazofuata. Yes.
Sawa, na kiujumla mpaka sasa michezo takriban 7 mnaenda kuicheza. Kwako unatazamaje ligi kiujumla hiyo ambavyo umeitazama?
Mpaka sasa tumecheza michezo sita. Azam nafikiri utakuwa wa saba. Kwenye michezo sita ambayo tumecheza, consistency yetu haijawa nzuri sana. Ukiangalia tuna ups and down, tumesare, tumefungwa, tumeshinda mchezo mmoja. So kikubwa nafikiri kama wachezaji tunatakiwa tulitambue hilo kwamba tuna kitu kikubwa cha kurekebisha ili kuona tunakuwa na trendi nzuri ya mfululizo wa matokeo, kwa sababu end of the day kinachohesabiwa ni pointi. Mwisho wa ligi na nini, tutatakiwa kuwa na pointi nyingi ili kukwepa zile kashikashi za hapa na pale kwenye mara kukaa kwenye playoff, kushuka daraja. So hilo lipo kwenye akili yetu kwamba tunatakiwa tuwe na trend nzuri ambayo itatufanya tuwe na consistency nzuri kwenye matokeo. Kwenye michezo sita hiyo iliyopita tumeona, lakini kuanzia next game nafikiri tutakuwa tuna concentration kubwa na kufocus kwenye hicho ambacho tunafikiria.
Sawa, wadau pia wanataja Simba, Yanga, Azam kama ni timu kubwa zaidi hapa Tanzania. Bila shaka nanyi pia ndivyo maoni yenu. Lakini pia ukijaribu kutazama kwenye squad ya Tanzania Prisons, mko wachezaji wazoefu ambao wameshacheza michezo ngumu zaidi, lakini bado kuna vijana ambao hawajazicheza hizo mechi. Ninyi kama wazoefu mnazungumzaje na vijana ambao bado hawajacheza mechi hizo ngumu kuelekea kwenye hizo mechi, na Simba anakuja pia mbele?
Still kama ulivyosema, kama Watanzania wengi ambavyo wanaweka comment yao, sisi pia ni Watanzania, so utabaki ku appreciate kwa sababu ya ubora wa watu. Yanga, Simba, Azam, they are best at their level, wako best kwenye level yao. Lakini sasa ukija kwenye sisi timu ambazo tuko level ya kati pia tuna ubora wetu. Nitakupa mifano kadhaa kadhaa ambayo inakuwa inatokea na matokeo hayatabiriki, lakini unaweza ukaenda uwanjani ukategemea kwamba utapata ushindi ukapata sare, ukategemea uwanjani utamfunga mpinzani goli nyingi ukapata goli chache. Kwa mfano Yanga, Simba na Azam pia amedraw na Mashujaa. Hizi zote ni timu za level ya kati ambazo zimedraw, zimekosa matokeo na timu giant. Lakini kuelekea kwenye michezo hiyo nafikiri wale young players ambao wanakuwa wanakuja, sisi ndo tunawajenga, au mi naweza nikasema tunawaingiza kwenye akili ya kiutu uzima. Unapocheza na hizi timu giants, unatakiwa usiwe na makosa mengi. Umeona, hicho ndo kitu cha kwanza, usiwe na makosa mengi, kwa maana kwamba kosa moja utakalolifanya litakugharimu. So the way una do mistake unaadhibiwa. Kwa kitu kikubwa ni kwamba wale ambao wanaibukia wanatakiwa wawe na usikivu tu na kuchukua na kuyafanyia kazi, kwa sababu kusikiliza na kufanyia kazi ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akasikiliza na asifanyie kazi. So kuelekea hizo game unakaa nao, unamwambia ukipewa nafasi usiwe na pressure, cheza kama mechi zingine unavyocheza, lakini kikubwa umakini wako unatakiwa uwe kama unakuwaga 100% kwenye mechi nyingine, basi uongeze uwe hata 110 ili usifanye makosa yale ambayo yatakufanya timu zikupunguze. Yes.
Kwani hizi mechi pia wao mnajiandaaje? Yaani kwa mfano wachezaji mnaposema labda tunajiandaa kuelekea mechi na Simba, utofauti huwa unakuwaje kwamba mechi hizo labda kubwa na Simba na hizi mechi zingine za kawaida, utofauti huwa unakuwaje hapa katika maandalizi kwa wachezaji?
Tuseme tunavyokuwa tunaandaa, yani tunaandaliwa kuelekea kwenye mechi za hizo kubwa, Simba, Yanga, Azam, hata concentration pia ya wachezaji pia inakuwa juu kutokana na ubora wa wachezaji unaoenda kukutana nao. Unaona kwamba unaweza ukafanya mistake moja wakakuadhibu. Sasa concentration yako inatakiwa iwe juu. Hatusemei kwamba tunaziunderrate timu zingine, hapana, ila timu zingine pia tunafanya concentration inakuwa kiwango cha concentration inakuwa 100 kwa 100, kwa sababu unatakiwa ujichunge mwenyewe na ukwepe yale ambayo yanaweza yakatokea kwa kufanya mistake. Yes.